Kwa hiyo problems do not begin when we are born. And problems do not begin when we are at school. Problems are part and parcel of life, and they don't begin when we are born. Matatizo au baraka hazianzi tunapozaliwa, zinakuwepo. Unapoona watu wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa magonjwa, au wanapatwa na matukio yanayowafanya wasifikie hatima yao, hayo mambo yapo na yanatakiwa kutokea. Kila mtu aliye hapa ndani yake kuna mafanikio. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ni failure ya maisha. Bahati nzuri mimi nilizaliwa kijijini kwenye familia ya watu maskini sana. Nilizaliwa kwenye familia ya kaka na dada 12. Hawa ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Kijiji cha mbali sana. Mahala ambapo kwenye kijiji changu huwa nasema kulikuwa na nyumba za mabati mbili. Moja ilikuwa mwanzoni mwa kijiji na nyingine mwisho wa kijiji. Na nyumba tuliyokuwa tunakaa sisi ni ya majani tu. Na nilikuwa na ndugu zangu 11. Na nasema mimi sikuwahi kuvaa kiatu tangu nianze darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Kwa sababu hata mkuu wa shule hakuwa na kiatu. Kwa hiyo wala halikuwa jambo la ajabu. Ni baadaye sana nikagundua kutokuwa na kiatu lilikuwa tatizo. Sababu mkuu wa shule hana kiatu, walimu hawana kiatu, ni kaptula tu. I did it. Nilisoma shule ambayo ina vyumba vya madarasa vitatu, lakini ina darasa la kwanza A na B, la pili A na B, la tatu A na B na C, mpaka la saba A na B na C, lakini vyumba vya madarasa viko vitatu. Na tulikuwa tunasoma darasani kwamba darasa kama hili lina rows kama 4 hivi. Upande huu darasa la kwanza, wa katikati darasa la pili, upande huu darasa la 4. Kwa hiyo mwalimu wa Kiingereza akija au wa hesabu akija, kila watu wanamfahamu mwalimu wao. Akiingia tu wale wa katikati wanasimama, shikamoo mwalimu. Wale wa upande wa kulia na kushoto, huyo mwalimu hawahusu. Wanaendelea na shughuli zao. It's not a joke. I'm telling the reality, it's not a joke. Na kuonyesha kwamba how can someone of my caliber and character and background arise and be with you today? How can someone coming from a background that is already decayed come up and talking to you today? Mtu wa aina yangu anayetoka kwenye mazingira hayo akasimama akasema mbele yako leo, nakwambia you can make it. Unaweza kufanikiwa kabisa. Kuna watu wanawaza labda kwa sababu familia yako iko vile au hivi, lakini mwalimu akiingia anafundisha upande huu, akimaliza anaondoka. Ubao umegawiwa vipande vitatu. Kipande cha upande wa kushoto, katikati na huku ni wanafunzi tofauti tofauti. Kwa hiyo mwalimu akiondoka anaacha assignment kwa wanafunzi wa katikati, anaondoka. Baadaye anaingia mwalimu mwingine upande wa kushoto, wanajua, wanamwangalia, anajua ni wa kwetu yule. Wanasimama, shikamoo mwalimu. Wale wa katikati wanaandika, wako busy, hawana la kufanya na yeye. Namna hiyo kuja kufika jioni, nimesoma kipindi kimoja kimoja. Nilisoma hivyo mpaka nikamaliza darasa la 7. Shule hiyo hakuwahi kufaulu mtu tangu ianze darasa la kwanza mpaka la 7. Hajawahi kwenda mtu shule ya kata wala shule yoyote. Ni haiwezekani kwa sababu kwanza ndani ya darasa hakuna viti. Watu wote tumelala chini. Una daftari lako pale, wenye madaftari nao ni wachache, lakini mnaandika chini. Lakini mmelala chini. Sasa mwandiko uliozoea kuandika umelala chini, baadaye uende sekondari ukaweka kwenye kiti, mwandiko unaharibika zaidi. Natamani waambie bwana nishusheni chini pale. Kikaa chini unaandika vizuri zaidi. This is my life. Kijiji kiko mpaka leo kinaitwa Kabale. Now then how is that possible for someone to arise from the ashes? Anawezaje mtu sasa kutoka kwenye mavumbi yale na akakama hapo mpaka pale? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kama alivyosema huyo aliyekuwa anafundisha, nimefundisha mataifa mengi, wanafunzi wa vyuo mbalimbali, nimefundisha Japani, karibu miji yote, nimefundisha Marekani, nimefundisha Switzerland, nimefundisha Norway, nimefundisha kila mahali.
So I know what I'm talking. Najua ulichonacho na unachowaza. I don't talk religion, I talk life. Siongei dini, mimi ni mwalimu wa maisha. Na wanaonifuata wote wanajua maisha. I talk life. Dini zilitukuta tukiwepo. Yesu Kristo alipozaliwa mwaka ule wa kwanza, watu walikuwepo wanaishi. Yesu hakuwepo, lakini maisha yalikuwepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza miaka 500 baada ya Kristo, aliwakuta watu wapo. Buddha alipoanza miaka 900 kabla ya Kristo, watu walikuwepo wanaendelea na maisha. Au Bahai au yoga au Christian, waite wote wale watu walikuwepo kabla ya wao. Kwa hiyo mimi naongea maisha. Maisha hayana dini. Maisha, the focus of life is to be happy. Mtazamo wa maisha ni kuwa na furaha. Dini zilikuja baadaye kama njia ya kuwasaidia watu kumjua Mungu in a better way. Dini ni kama sahani iliyobeba pilau. Cha muhimu ni pilau pamoja na sahani, lakini by the way huwezi kula sahani. Unakula tu wali, pilau, sahani unaiacha. So when I talk today, I'm not talking to your religion or to my religion. I am talking to life. I want to bring you from the lower part to the upper part. I want to give you the experience that took me from where I am to where we are going. And the words I'm talking to you got power to draw you from the ash and the dust and put you on the mountain. And if you believe it, it becomes exactly in accordance to what you believe. Somebody says amen. Kwa hiyo mtu anapozaliwa hatima inaanza ikiwa na yeye. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili. Kwa from the very beginning mtu anapokuwa anaanza, kuna maisha ambayo Mungu amekupangia yanaitwa destiny. Destiny. Hebu sema destiny. It is close to destination. Destiny. Kuna maisha ambayo Mungu amepanga utakuwa. Let me tell you something. Academic breakthrough does not guarantee success. It indicates signs of success. And not every doctor, not every professor, not every academician is expected to have good life. If that is the case, our doctors here at the Kampala University would be rich and multimillionaires. But it's not the case. Elimu ya mtu haikuhakikishii mafanikio, lakini elimu ina suggest mafanikio. Elimu ni taa ya kuyamulika mafanikio yaliyogubikwa na giza la ujinga, na sio lazima uyapate. Narudia tena, elimu ni ya muhimu na ya lazima. Yes, that's it true. Elimu ni ya muhimu na ni ya lazima, lakini elimu ni taa ya kuyamulika mafanikio yaliyogubikwa na giza la ujinga, huku ukitumia nyota yako. Kwa hiyo nyota yako ndiyo ya muhimu sana. Utaniruhusu niongee sana kidogo kwa sababu nina kitu cha kukwambia. It may not happen that I talk to you again. Kama nimetoka kijijini kule, leo nina helikopta ya kwangu, leo nina ndege sio moja, na ndege za kwangu, leo nina maisha ya kwangu, then nina la kukwambia wewe pia uliyetokea chini. I don't accept someone, you cannot lead the people where you have never been. Hauwezi kuwaongoza watu sehemu ambayo wewe hata hujafika. Filosofi ya dunia iko hivyo. Bahati nzuri mimi ni daktari wa filosofi. Filosofi ya dunia na uumbaji iko hivi. Yesu ilibidi atoke mbinguni aje duniani ili awe na sifa ya kuwaongoza watu kwenda mbinguni. Unaona? Musa ilibidi atoke Misri aje mpaka jangwani ili baadaye aje awaongoze watu kuja mpaka jangwani. Ndio maana Musa asingewapeleka watu nchi ya ahadi kwa sababu hajawahi kufika nchi ya ahadi. Na dunia it is set in a way kwamba utawaongoza watu mahala ambapo umeshawahi kufika. Vinginevyo mtu ni mwongo tu. Ndio maana yeah, that's true. Ndio maana mafundisho mengi ni suggestion. Someone is trying to suggest what he has seen, what he has read, but we are trying to talk what we have experienced. We have lived, we have experienced, we have seen, and we have gone through deserts and thorns and mountains and rivers and problems. We have gone through what we have gone. We have seen enemies that we have never seen before. But I want to tell you, ni hakika kabisa, unamwona Musa.
Amefika jangwani. Baadaye Musa alipofika jangwani akawaambia Joshua na Kalebu, hebu nendeni mkaipeleleze nchi ya ahadi. Joshua na Kalebu wakatoka jangwani wakaenda mpaka nchi ya ahadi. Baadaye wakarudi wakawaambia, bwana, nchi tuliyokwenda kuipeleleza ni nzuri. Baadaye Joshua na Kalebu ndio waliowaongoza watu kwenda nchi ya ahadi. Kwa nini? Walishawahi kuwa kule. Walishawahi kuwa kule. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwa kukwambia maneno ambayo hayapo. Mungu anapenda Waislamu, Mungu anapenda Wakristo, Mungu anapenda Catholics, Mungu anapenda Anglican, Mungu anapenda Moravian, Mungu anapenda Lutheran, Mungu anapenda Pentecostals, Mungu anapenda watu wote. By the way, Mungu hana upendo, HA, hana upendo. Lakini Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu hana nuru, lakini Mungu ni nuru. Kwa hiyo mtu yeyote anayewapenda watu kutoka ndani ya moyo wake ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa mtu anapozaliwa, hatima yake kwamba utakuwa nani ilishajulikana hata kabla hujazaliwa. Na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mwanzo, there's a story kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na mstari wa 11. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa hivi kuishi yafaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. This is a woman, she is pregnant. Ni mwanamke tu kama wa Kitanzania au Kingoni au Kisukuma, ni mjamzito. Sasa tumbo linavuruga sana, naumwa tumbo. Akaamua aende kumuuliza Mungu, kwa nini ninaumwa tumbo? Mungu akamwambia, unaumwa tumbo kwa sababu kuna mataifa mawili yako tumboni. Huyu mama alikuwa na twins, alikuwa na mapacha wawili, wanaitwa mataifa mawili yako tumboni. Alafu hayo mataifa mawili yako tumboni, anasema hawa watu wamefarakana tangu tumboni, na mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Unaona, hivi ni vitoto, they are basically fetus in the womb, lakini mbele ya macho ya Mungu yanaitwa mataifa. Lakini ni vitoto vidogo ndani ya tumbo la mama, lakini kwa macho ya Mungu wanaitwa mataifa. Hata wewe, hata kabla hujazaliwa, Mungu alishapanga mpango uwe nani. Hata kabla baba na mama hawajakutana, ilishajulikana wewe utakuwa nani. Sasa watu wengine wanapambana kuwa wawe ambavyo wanatakiwa kuwa. Hapana. Tayari there's a destination of your life. There's a calculation made by God, a super calculation designed by God to become who God wanted you to become before the creation, the foundations of the earth. Umeumbwa uwe fulani. Na wala usihangaike kutafuta mafanikio, umeumbwa uwe fulani. Ndiyo maana unaona kwenye Agano la Kale kwa mfano, Mungu anamtokea mama yake Samson, anamwambia utazaa mtoto, utamwita jina lake Samson, naye atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. He is chosen by God tangu tumboni mwa mama yake. Unaona Mungu anamtokea Zakaria, anamwambia utazaa mtoto, utamwita Yohana, atakuwa ameteuliwa na Mungu tangu tumboni mwa mamaye. Utaona na wengine na wengine na wengine. Utaona Yesu anazaliwa, anasema ataitwa mwana wa Mungu aliye mkuu. So matatizo, hatima ya mtu, destiny ya mtu, utakuwa nani? Utakuwa manager, utakuwa waziri, utakuwa rais, utakuwa daktari, utakuwa innovator, utakuwa whoever you gonna be. Imepangwa na Mungu tayari. Na mambo yote aliyoyapanga Mungu kwa watu ni mema. Ile Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 na 32 inasema, kwa maana Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo whatever you go through in life, it is not if you are going through bad moments, if you are going through crazy times, it is not because God doesn't love you. There are also powers of darkness and forces of darkness inspired by the devil to destroy your life. And this is what I want to address today. Kwa hiyo Mungu amesha design maisha yako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Buddha, ni mema. Na kwamba Mungu anajua tayari wewe utakuwa nani baada ya hapo. Sasa, this is what follows. Unapokuwa mgonjwa, Una matatizo, una financial breakdowns, una matatizo, ni kwamba kuna nguvu ya rohoni, kuna mashetani na wachawi wana uwezo wa kuona wewe utakuwa nani baadaye, wakaanza kushindana na wewe ili usiwe yule Mungu alivyopanga kuwa. Hilo ndio la maana sana. Narudia tena, umepangwa kuwa mtu fulani, a beautician, umepangwa kuwa designer, umepangwa kuwa waziri siku zijazo, umepangwa kuwa rais wa awamu ya 15 ya Tanzania if need be. Umepangwa kuwa mtu fulani, tayari ishakuwa design, umepangwa kuwa tajiri, umepangwa kuwa milionea siku zijazo. Lakini shetani na wachawi wana uwezo wa kuona utakuwa nani. Wana uwezo, they have the capacity to see your destiny. Alafu wanaanza kupambana na wewe leo ili usiwe yule Mungu alivyotaka kuwa. Ndipo hapo unakuta mtu mgonjwa. If you just simply say I am sick, my problem is sickness, that is not your problem. That is the result of your problem. Ukisema tatizo la maskini siwezi kulipa ada ya shule, sio tatizo hilo. Hayo ni matokeo ya tatizo. Tatizo lenyewe lipo. Tatizo lenyewe ni kwamba una hatima kubwa. Your tomorrow is greater. Your tomorrow is bigger. Your tomorrow is unimaginable. Your tomorrow is overwhelming. Mashetani na wachawi wanaweza kuona kesho ya mtu ni hatari. Wanaleta magonjwa na umaskini na taabu ili wakuzuie usifike kule Mungu alikotaka kufika. Nitakupa siri usiku wa leo itakayokutoa hapa ulipo kukupeleka mpaka unakotakiwa kwenda, itakayobadilisha maisha yako kabisa if you take it positive. I am not trying to change your religion. No, this is not religion changing season. This is time of encounter. Ni wakati wa kukumbana na Mungu uso kwa uso. Ni wakati wa kubadilishwa maisha yako from lower to the higher, from the pit to the mountain. And that is my calling. Watu wote walionifuata maisha yao yamebadilika. I always say, if you are very rich, you are well off, you don't have any problem, there's no calamity in your life, no catastrophe, you have nothing, you have good life, don't follow me. I am looking for the people who have problems. Mimi nawatafuta watu wenye matatizo, wana madeni, hawawezi wakalipa ada ya shule, wanakula mlo mmoja, wana wasiwasi semester ijayo watafaulu au watafaulu. Wakilala wanaona kuna mtu mwingine analala pamoja nao, wakisoma hawaelewi. Ndio maana nimekuja Kampala University. Ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja Kampala University. Juzi, last week nilihudhuria, nilikaribishwa na Mheshimiwa Rais mahala fulani. Wakati Mheshimiwa Rais anaongea akasema Kampala University. Akasema kuna university moja inaitwa Kampala University, akatamka tatizo fulani. Lakini moyoni mwangu nikasema hivi, ukiona tatizo mahali kwenye maisha ya mtu, ukimwona mtu anachechemea, mgonjwa, ukimwona mtu maskini hawezi kusoma shule, ukimwona mtu ana matatizo 1001, maana yake future yake ni kubwa, na sasa matatizo yametumwa kuzuia future yake isitokee. Trust me. Trust me. The devil will flash you with so many problems, uncountable breakdowns. You break after you break, you cry after you cry, so that you hate God, so that you think God doesn't love Kampala University. But let me tell you something. When the Kampala University is under attack of so many matters, this is an indication and a verification there's greatness ahead of you guys. Yes, there's greatness ahead of you guys. And just as the fellow said, it is my first time to land on this university. By the way, I'm doing my 13th publication to become a professor. By May this year, I'll be a professor. Now, let me tell you, how can that happen? A professor, a guy aliyekuwa anaandika amelala chini, ambaye amesoma vyumba vitatu vya madarasa, ambaye hajavaa viatu tangu darasa la kwanza mpaka la saba. Hii inathibitisha kwamba hata wewe vile vile ulivyo na familia yako, Mungu anaweza kukutoa pale ulipo, akakupandisha juu, akakuketisha na wale waliokudhalau. Inawezekana familia yako kuna watu wenye uwezo wanakudhalau wewe. Inawezekana kwa sababu unavyoonekana, because of ya sura yako au ya maisha yako, wamekupuuza. Mungu ni Mungu wa ajabu. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Kabisa. Sasa hebu twende polepole.